ACLMedia, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello, mambo vipi? Naitwa Icon Queen kutoka ACLMedia. Kama ilivyo ada, ni wakati mwingine tena tunapoenda kujifunza mambo ya kimaisha ambayo tunayapitia sometimes, lakini pia tunakutana na watu na wakati mwingine tunaona tunajifunza katika mazingira tofauti tofauti. Leo bwana, nataka nikazungumzie wakati ambao ni wa muhimu sana. Kuna kauli nyingi ambazo tunasikia mtu anasema amepitwa na wakati, age go. Sometimes mtu anakwambia yani hauna jipya na nini na mambo kama hayo. Na ukijaribu kuangalia sehemu mbalimbali, watu maarufu, watu tunaoishi nao katika mazingira yetu, kuna wakati wanavuma yani kuna wakati ni wa watu fulani ambacho hicho kipindi kwako kinakuwa cha furaha sana. Yani kila mahali ni jina lako, fulani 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 fulani. Lakini ukijaribu kuangalia ni kwa kipindi kifupi, inaenda inaenda, baadaye unapotea kwenye ramani. Kumbe unapaswa kujua wakati huo sasa, wakati unavuma sana, usivimbe kichwa na kuchukulia hilo jambo kwamba wewe ndo wewe, kwa sababu kila siku watu wanatokea wapya, kila siku watu wanakuwa wabunifu katika mambo mengi, mambo ya mitindo, sanaa na vitu kama hivyo. Teknolojia inapozidi kuongezeka, watu nao wanaongezeka. Nini tuseme knowledge, ule ujuzi, maarifa yanakuwa makubwa zaidi kwa baadhi ya watu. Kwa sasa wewe ukivimba kichwa na kujiona kwamba mimi ndio mimi, inafikia hatua sasa unakuwa na magonjwa mbalimbali. Pale inapofikia ile sifa hauna tena, yaani tayari watu wengine wanakuwa wamesha kupikwa. Na wakati upo kwenye peak, usionyeshe jeuri ya aina yoyote, kwa sababu kuna watu wengine wanajikweza, yani unajisahau mazingira unayoishi, ulipotoka, unajisahau kabisa kwa sababu ya vitu vidogo tu. Unajua fans ni wazuri sana, lakini fans wanaweza wakakupoteza kwenye ramani, lakini wakati mwingine wakakuleta kwenye ulimwengu ambao ukajiona wewe ni wa maana sana. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia watu walio wengi, tukijaribu kufuatilia hata ma celebrities, watu maarufu, ma superstar, angalia generation yao, angalia lifespan yao katika tasnia ni ya muda mfupi. Wanaenda wanaenda, lakini unakuta amepitwa na wakati. Ni sawasawa na mwanamuziki. Kuna muziki fulani ukitoka almost 2 weeks, 3 weeks, huo mtu unakuta hata kwenye playlist yake anakuwa anarudia rudia tu huo wimbo, lakini inafikia tu ana ukinai, unamkifu, anaachana nao. Kwa wakati ni wa muhimu sana wewe kuutazama na kuangalia. Wakati upo kwenye peak, wakati sasa nyota imeng'aa, uko vizuri, jaribu kufanya vitu vya msingi sana ambavyo hivyo vitu vitakufanya wewe ujiandalie mazingira ya kuwa comfortable. Hata ile hali ya mpito ikishapita, still bado wewe utakuwa upo juu tu, still bado utakuwa namba moja. Haijalishi watakuja watu gani, kwa sababu tayari ulishajitengenezea mazingira ambayo ni mazuri ya kukufanya wewe always uwe juu. Kwa sasa wakati unatuyumbisha sana, yani unatuyumbisha sana. Unakuta wakati huu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo ule upepo ule ambao wewe unapita nao, pita nao kweli kweli, ili isije mwishoni ikakuletea mazingira ambayo wewe sasa ni magumu. Ukaanza kuona mbona mambo kwangu yamekuwa tofauti. Hata kwenye mahusiano, achana na mambo ya umaarufu na nini. Pindi unapokutana na mtu ndo sehemu ya kupiga madili sasa. Muda huo huo wakati Mapenzi yako moto moto sana, yakishapoa kuisha habari yako. Ndo hapo unapoanza kusema oh, sina bahati, sina nini, sina nini, kumbe umeshindwa kucheza karata zako vizuri. Kwa hiyo inawapelekea watu wanakuwa na mambo ambayo sio ya msingi, na ndio maana inapelekea wakati fulani unaenda unajiona huna maana tena kwa sababu zile sifa za mashabiki. Ndo hapo unapatwa na magonjwa, tunaanza mchango sijui fulani, tupite kwa ndugu jamaa na marafiki na marafiki. Wakati huo walikuwa wanakupenda muda fulani. Tunaona mifano ya watu maarufu wengi tu, tunaona mifano ya watu ambao wanatuzunguka pindi akiwepo kwenye madaraka fulani au akiwepo kwenye nani fulani, unakuwa na watu wengi wengi sana. Yaani watu hawapungui kwako. Huyu atasema atakuwa anapokea simu nyingi sana, simu zinakuwa zinaita sana. Lakini kuna wale ambao always wako pale. Ukijaribu kuangalia hata hawa ambao kidogo wako well off, siku zote ni wale wale wanatajwa. Unahisi kwa nini? Kwa sababu ya ule msimamo waliokuwa nao na ile status walioitengeneza na ya kuwa juu siku zote. Yaani yani huo upepo huu usikupeleke ukakufanya wewe ukashindwa kufanya mambo yako. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hali fulani ambayo ni ya kupata kipato, hicho kipato sasa jiwekezee. Kama ni nyumba, nunua nyumba, kama ni gari, inategemea na interest yako, uko interested na nini. Kuna mtu yeye anapenda nyumba, kuna mtu yeye anapenda magari, kuna mtu yeye anapenda mashamba. Yaani kila mtu kuna kitu chake anachokipenda. Kwa hiyo ukifocus na kile ambacho unakipenda, itakusaidia wewe sana maisha yako kuja kuwa mazuri hapo mbeleni, kwa sababu tayari utajiwekea nguvu ambayo ni ya ajabu. Hautatoka tena kwenye mstari. Kwa hiyo jaribu kuangalia, yani ukirudi miaka 10 nyuma, kuna watu walikuwa wako juu sana, lakini leo hii hata hatuwasikii. Leo hii kama mtu hana juhudi binafsi ndio hivyo. Yaani unahuitwi kama inavyotakiwa, hauko sehemu fulani. Yaani watu wengine wanaongezeka, ile hali wewe still bado uko unique, huwezi kufanana na mtu. Sasa ule unique wako unautumiaje kumaintain kile ambacho unacho? Unatakiwa ukimaintain, hautakiwi kishuke au kipande au yani kiwe kinayumba. Maintain, ukisha maintain bana, maisha yatakuwa ni marahisi sana. Kwa hiyo watu wengi wamepatwa na nyakati ngumu kulingana na kutokutumia wakati vizuri. Yaani wakati wako utumie vizuri jamani. Hasa sisi wadada, wa mama, tuna kwenye ukuaji wetu, tunapokuwa kwenye stage ya adolescence, tunakuwa tuko kwenye, yani usikii wala huambiwi chochote. Lakini as age go, unavyoenda sasa kwenye adult age ile, unapokuwa kwenye young adult umefika pale, lakini unapofika sasa kwenye utu uzima kabisa, unapokuwa elder, hapo sasa ndo unaona unakuwa na makasiriko sana, unashindana na Gen Z panga. Sometimes unakuta wanasoma, lakini amekuja kupanga nyumbani kwako au jirani. Utakachokifanya maneno maneno mabaya juu yao. Leo huyu anakuja na msimulia, yani anachokifanya akija na rafiki yake, akipika hivi au akivaa hivi, yani unakuwa tu unakasirika, unakasirika. Kitu ambacho hicho kinakufanya wakati mwingine usifate mambo yako. Sasa usifate mambo yako, unaanza kufanyaje? Kufuatilia mambo ya watu. Hivi unajua kufuatilia mambo ya watu inatokana na kitu fulani ambacho ulikimisi kwenye stage yako. Kwa unakuta ni yani maneno maneno yanakuwa yako mengi. Anapo ni mdogo wako sometimes unakuta, au ni ndugu yako, au sehemu za kazini, au wanaokuja kujitolea. Baada ya kumuelekeza kwamba bwana tunafanya hivi na hivi na hivi, na yeye atafikia wakati wako unakuwa na makasiriko ambayo hayana msingi wowote. Why? Kitu ambacho hicho sio kizuri sana. Tunatakiwa tufanyaje? Tuwe navyo makini. Kwa hiyo unakuta nyakati kama hizo tunaona unapoenda maagizo fulani yametolewa, unaenda kinyume. Yaani unakuwa ni mtu usiyeeleweka. Kumbe wakati wako hukuutumia vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tuendane na sayansi na teknolojia inavyoenda. Wakati wako wewe utumie vizuri, ndio jambo la msingi. Tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye jamii tunamoishi.
Yaani watu wako wengi wanaoteseka na wanateseka kwa sababu tu ya kutokujua au kufahamu wanaishi na watu wa namna gani. Kwa unakuta kwenye mitandao ni kutukana tu watu. Mtu akiposti makasiriko, akifanya hivi, yani hakuna mtu, hamna sehemu unamsifia mtu. Siku zote ni kukejeli tu, ni kuongea tu maneno ambayo wakati mwingine hayapo. Mtu humjui, hujawahi kukutana naye. The way tunavyomuona ameposti kazi zake au kuna kitu anafanya, basi unakasirika, unakasirika. Achana na hiyo simu kama unaona kwamba inakuletea makasiriko, au basi sijui nikwambiaje, ila haya yote ni kulingana na wakati. Hujafanya vizuri katika kufanya mambo yako yawe vizuri zaidi. Kwa hiyo jamani, tujaribu kuangalia sana mambo kama hayo ni mambo ya msingi na yanatakiwa tuyatilie maanani. Yaani tunapendeza sana kwenye jamii. Kuna wakati mwingine mtu ametoka kuhaso, amekuja kufanikiwa ukubwani. Ule ukubwa sasa, ule muda ni mtu mzima lakini ndo amefanikiwa. Yaani kama labda alikuwa ana kipaji fulani huku chini hakuwezeshwa, imefikia juu sasa amewezeshwa. Ndo anaanza kung'aa sasa. Kwa hiyo kitu kama hicho kinapelekea wakati mwingine uanze kumletea yule makasiriko pia. Ni wakati wake jamani. Kwa wakati tuutumie vizuri. Mambo ni mengi yanatusibu, kuna changamoto nyingi, lakini tutambue nafasi zetu katika jamii. Jamii inatutegemea sana katika mambo mengi. Tuwe chachu ya maendeleo endelevu ambaye atafanya wewe kizazi chako kiwe kizuri, lakini na kizazi cha hawa ambao waliopo sasa hivi. Kwa sababu wewe ukiwa ni mtu ambao unaelimisha kundi la watu walio wengi katika mazingira ya kwako unayoishi, utafanya hawa wengine pia wajitambue na hata familia yako pia ijitambue. Tuache makasiriko ambayo hayana msingi wowote kwa sababu hatujatumia wakati wetu mzuri. Tunavuma sana katika nyakati zetu. Fulani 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 fulani. Umepata hiyo bahati ya kuvuma, itumie vizuri, ila sasa usidharau wao ambao wanakushabikia au ambao wanakupenda. Yaani hata kumjibu tu mtu vizuri, anakutumia message sometimes, anakusifia. Yaani the way unavyomjibu as if kwamba umemwona hana maana. Sometimes kuna watu pia wanakera, ila wewe pokea yote, magumu, marahisi, yapokee. Na ujue namna ya kuyachuja kwamba bwana, sasa hivi huyu mtu yuko ana shida hii hapa, natakiwa niishi naye hivi, basi maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo makasiriko hayatakuwepo, tutaishi vizuri kwenye vikundi vyetu tunavyoishi, tutasaidiana kwa sababu umoja ni nguvu. Tunaposaidiana katika mambo mengi, inaimarisha hata afya yako ya akili pia inakuwa vizuri, kwa sababu unaona kwamba watu wapo wanakusupport. Ila kwa sababu una makasiriko, una wivu uliokithiri, kwa sababu tu hujatumia wakati wako vizuri, unaona kila kitu kinaenda vibaya. Wewe siku zote ni kuwa na negativity tu kwenye kichwa chako. Hiyo yani sehemu yoyote nikiona mtu yani unapatwa na wivu, ambao wivu huo ni wivu ule sio wa maendeleo, ni ule wivu wa kuharibu. Sasa unaharibu maisha ya mtu. Ni kazini unaanza kumchongea kwa bosi, ni wapi unamchongea kwenye familia yake na sehemu unamoishi. Unamtafutia tu mtu kwamba kosa lake liko, yani wewe ni mtu wa kukosoa tu siku zote. Hata siku moja huwezi kumappreciate mtu na kumkubali kile anachokifanya, kitu ambacho hicho sio kizuri. Kwa hiyo jamii tunayoishi imezungukwa na vitu kama hivyo. Tumia wakati vizuri, utaona matokeo yake yalivyo mazuri. Umepata kipato fulani, achana na starehe, wekeza kwanza. Uwe na pa kuingiza mwili wako, uwe na pa kwenda kulala, uwe na pa kupikia chakula, uwe na at least una kipato kidogo cha kufanikishia wewe katika mambo ya hapa na pale, lakini kukufanikishia wewe katika kujitoa kwenye jamii. Hivyo vitu vitakufanya wewe uwe comfortable na uendelee na maisha yako vizuri. Yaani kuna tunavyoishi, kuna watu hawana shida na mtu kabisa. Yaani they are very innocent. Unapotembea, unavyofanya, anavyokukaribisha, unapoenda nyumbani kwake, the way anavyotembea, anavyoongea, yuko very innocent. Lakini kuna mtu mwingine yani mpaka unasema jamani, huyu ni binadamu wa kawaida kweli? Ana shida gani? Mbona ana makasiriko muda wote? Upo kwenye biashara lakini unavyowakemea fanya nani wateja wako, azifu kuna mtu amekuforce ukafanya ile biashara.
Unavyokuwa kazini, the way unavyowakemea koeki wako, eh? Ni shida. Upo sijui wapi, yani upo vululu vululu tu, hueleweki. Ni kwa sababu kuna sehemu umemisi, muda umeshaenda, ngozi ishaanza kusinyaa, uzee huo unapiga hodi. Lakini kama huna hayo makasiriko, wakati wako uliutumia vizuri, hata hiyo ngozi wala haisinyai, utakuwa una glow tu, kwa sababu siku zote una furaha, unafanya mazoezi, unafanya kazi kwa bidii. Kuna wakati mwingine unakaa unapiga story, unabadilishana mawazo na watu, mtu yote unakutana naye unabadilishana mawazo, unakuwa ni mtu wa kujitoa kwenye jamii, unakuwa wewe unahamasisha, una mobilize jamii iungane, ifanye maendeleo kwa pamoja. Kwa haya makasiriko yanakuwa hayapo, unapendeza. Mtu anaweza kusema hivi mbona hata hazeeki? Hazeeki kwa sababu hana mambo mengi ambayo yanamsibu, hachukii watu, hana makasiriko, maisha yake yako comfortable, anaridhika na alichonacho. That's why unaona mtu ana enjoy, anafurahia maisha yake, kuanzia ujana mpaka hapo alipo, na mambo yanaenda yako poa. Magonjwa haya yanakuwa kwako hakuna, kwa sababu wakati mwingine tuna generate disease, tunazalisha magonjwa kwa sababu ya mengi tunayoyabeba, pressure, sijui magonjwa ya moyo, sijui nini, tunazalisha kwa sababu ya the way tunavyolimbikiza mambo mengi katika mioyo yetu. Tuna regenerate diseases. Unakuta haukai muda, mtu unakuta ni mwembamba tu, kwa sababu watu walikariri, walikuwa na ile mindset kwamba mtu mnene ndo anakuwa na magonjwa ya moyo, sijui mshtuko, sijui nini. No. Wakati sasa hivi mtu nani tu, kwa sababu tayari ni chemical, tumeshatawaliwa na hizi GMO, imetufanya tukutane na chemical kila mahali. Si kuku, si maziwa, si mahindi, sijui nini, makorokoro yote tunayoyatumia ni chemicals zile, kulingana na nini, ardhi imeshachoka na mambo kama hayo. Kwa hiyo na wewe tena ukiregenerate kwa sababu ya makasiriko na kujenga negativity kwenye kichwa chako, still bado utazeeka mapema sana. Yaani bado utaonekana ni una umri mdogo, lakini mtu anapokutazama physically anaona huyu mbona ni mzee, hata ulingani naye. Lakini jaribu kuangalia mfano mzuri, hawa ambao wako, they are very busy na kazi zao, hawana shida, yani they are glowing, wanapendeza, hawazeeki, wapo tu always. Lakini mwenzangu na mimi, wewe ni makasiriko tu, fulani amevaa hivi shida, huyu kwa hivyo, kuto kwenye mitandao kuangalia watu na kutengeneza story ambazo wakati mwingine ni za uongo na kuwafanya watu wengine wajisikie vibaya. It's not okay. Kwa wakati wako utumie vizuri sana, utaona matunda na mafanikio makubwa sana katika maisha yako, lakini pia na kizazi chako kiujumla. Asanteni sana, ulikuwa na mimi The Icon Queen. Usisahau kulike, kusubscribe, pamoja na kushare ili tuweze kupata mawili matatu kutoka sehemu mbalimbali na kuendelea kujifunza zaidi ili tujiweke imara katika mambo yetu tunayoyafanya kiafya, kiakili, lakini pia na kimwili pamoja na kimtazamo. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.
Afrika.